Jina naitwa Tabitha Chepkoiyo, 26 years. So mimi ni number 7 11. Penye nilimaliza class 8, fees ikakuwa ngumu. So nikakaa nyumbani kidogo, nikapata mimba. Penye nilizaa, sasa kuna baba yangu mwingine akuja kuambia baba yangu kuliko mtoto akae nyumbani tafutie shule hata kama ni polytechnic. Sasa baba yangu akasema sasa polytechnic bado ni pesa tu. So kidogo kidogo tukasikia ati kuna shule ingine wanasaidianga wamama wenye maisha imewalemea. Kwa hiyo harakati sasa, unajua nilikuwa bado mdogo. Sasa nikasema acha niende nijiunge na hao, bora nipate kitu ya kujisaidia nayo. Tukaingia shule tulikuwa wawili hiyo siku tukiadmitiwa kwa 2015 Ruth Chelimo. Sasa wakatuadmit na hivyo ndio tukasoma tukamaliza shule 2017. Sasa kumaliza shule tena nikarudi nyumbani. Unajua sasa huku Wapokot ukiwa nyumbani tuna preshaishiwa sana ati mtu anafaa akue kwake. Nilimaliza shule na nikakuja na mashine tena hata kabla ya kuanza kazi. Sasa ikakuwa sasa tena ngumu, ukiwa nyumbani unatamani kulima, hauna hata pesa ya kukomboesha shamba. Sasa utakuwa unaomba hiyo lakini hauwezi kubaliwa ati upewe. Sasa ikabidi sasa mimi nikaenda tena nikaoleka, nikaenda kuzaa tena. Sasa kukakaa kidogo tena ati kwanza biashara, huyo mtu anasema ati ile nitaleta kwa hii boma ndio utakula, hata kama ni kidogo uridhike na hiyo. Sasa nikaona tena nikakaa kwa hiyo boma, nikaona sasa hii kazi ya kuombaomba na niko na knowledge ya kutafuta, sasa nikae hapa ya nini? Sasa ikakuwa ni mimi nafinyiliwa kabisa, na hataki ati mwanamke akienda biashara huyo anaharibika. Sasa ikatufanya sasa mpaka tukagombana na huyo mtu, nikarudi tena nyumbani. Sasa nikakuja tena kukaa nyumbani like 1.5 year. Uzuri sasa niko na mashini, nikakuja kuweka kwa faranda, sina chochote sasa. Nikakuja kuweka tu, mtu anakuleta ripe yake hiyo ya 20 na collect, nikitafuta hivyo nikanunua material moja hivyo sasa nikasonganga mpaka last year. Sasa nilikuwa sasa nimeingia kwa majama ya wamama hivi, pesa yenye nilipata last year tukifungua mwezi wa moja. Sasa nikaona hiyo pesa sasa nichukue kidogo, alafu nitafute sasa shamba nilime hiyo mahindi iive na maragwe niuze sasa ndio ni expand biashara sasa. Sasa tukalima sasa, hii kiangazi sasa ikaingia. Unaona ile pesa nilikuwa nimesave for like one full year. Sasa ikakwama kwa hiyo shamba tena. Ikakaa sasa like last year sasa huyu ako kumaliza shule. Akuja akipita hapa akaniambia nimeenda shule ingine huko Sigor. Ati sasa huko mwalimu anaweza kuja once per week. Ma mashini yenye iko shule ni like two. Alafu wanafunzi wenye wako kwa darasa ni kama 50 hivi. Ni wengi. Sasa hiyo mashini kuwatosha ni shida. Nikaambia yeye sasa si uende umalizie, ukitoka shule tutakuja kuona sasa. Akaenda sasa kufanya exam akarudi. Sasa nikaambia niko na mashine moja na kwa saa hii sina pesa ya kununua mashine. Hii mashine moja haitatutosha nikuwe na kutrain alafu at the same time niko natumia. Akaniambia haina shida, nitaenda kuambia baba yangu. Sasa akaenda kuambia baba yake, baba yake akubali, akanunulia hii mashine. Akakuja sasa tukajifunza na yeye, saa hii amejua kidogo kidogo, naye huyu akamaliza course, akakuja kutafuta mavibarua. Akaniambia sasa amesoma, amemaliza form 4, akajoin college, akaenda course ya land and survey. Ati lakini saa hii kuajiri watu kwa hii ma government ni shida, heri mtu tu ajitafutie naye kazi ya mkono yake. Sasa akaniambia nataka akuje naye ajifunze kuliko tu kukaa. Na pastor naye alikuwa ananiambia ile huko naye usinyimane kupeana, usinyime mtu. Sasa nikaona naye ile knowledge niko nayo nisinyime hata mwenzangu. Sasa kama najua mimi namfunza pesa yenye naweza collect tuseme 500 300 per day, itegemea sasa na siku yenye itakuja. Sasa kwa wiki naenda nikichukua hiyo 500, hiyo ingine nikichunga na kazi na ya chakula, kuna kulipa nyumba 1000 kwa mwezi moja, na squeeze hiyo pesa nachukuanga kidogo nikisave mahali like one month nanunuanga kama kuku ama kama kuna mtoto anahitaji kitu mimi namnunulia kama viatu, nguo. Kabla sikuwa nimetafuta kazi, ugomvi ilikuwa mingi kwa wazazi. Sasa umezaa, sijui umeleta mzigo. Sasa hivyo sasa nilikuwa ni kama tu nateseka, nikienda mavibarua kutafuta ndio nilishe hao watoto. Sasa venye sasa nilienda hii kazi, sasa hii hakuna mtu mwenye ananikomesha juu niko na pesa, alafu naye nyumbani naye wananitegemea.
At Jitokeze Wamama Wafrika, we empower women in Kenya to improve their social, economic, and environmental well-being.